Kwamba serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani imetakiwa kuchunguza na kudhibiti propaganda zinazoenezwa mitandaoni dhidi ya chanjo ya korona. Kulingana na afisa mkuu wa afya katika kaunti ndogo ya Malindi, Amy Karisa, watu 11,000 pekee wamepokea chanjo ya awamu ya kwanza kati ya watu 115,000 waliolengwa katika kaunti ndogo ya Malindi. Kulingana naye, hali hii imesababishwa na jumbe potovu kuhusu chanjo ya korona katika mitandao ya kijamii.
Machifu wetu, assistant chief, wakati mahali popote wakiwa na baraza, wakiwa wana mikutano yoyote na watu wa vijiji, wazidi kuwahamasisha na kuwaelimisha kuhusu hii chanjo na ubora wake. Manake tumeona asilimia kubwa ambayo imepata hii chanjo, makali ya korona huwa ni kidogo kuliko yule ambaye hajapata zaidi. Kwa hivyo wakijua ule ubora ndio watakuja pia kupata hii chanjo.
Ni muhimu ya kuhakikisha kuna control because wakati mwingine everybody, kila mtu anapost, na vile tunajua Kenya kuna kitengo chenye kinahusika na kuhakikisha jumbe zenye zinaenda kwa internet ni zile zinafaa, na mtu hata anaweza shtakiwa kama atakuwa anapotosha watu, na ndio nasema hizo restrictions bado zikuwe zitawekwa ili kuhakikisha zile jumbe zenye zinaenda kwa wananchi ni zile zenye ni za ukweli na zenye zinafaa.